E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Maimartha. Maimartha amefunguka mambo mazito, mambo mengi mazito kuhusiana na kila ambacho kinaendelea kwa sasa kati ya Diamond na Zuchu. Mpaka sasa ni kwamba hawa watu bado mgogoro unaendelea kwenye ndoa yao, na kama ambavyo Zuchu alisema ni kwamba wako katika kuhangaikia kupeana talaka, au sio? Ya, wako katika steji ya kupeana talaka. Kwa hivyo ya michakato hiyo ndo iko inaendelea mpaka sasa. Maimartha amepiga simu kwa Zuchu huku akiwa anazungumza mambo mbalimbali kuhusiana na kila ambacho kinaendelea mpaka sasa. Ni kwamba Maimartha anadai kwamba ugomvi wa Diamond na Zuchu haukuanza ile siku ya birthday party ya Mama Dangote. Hapana, ugomvi wa Diamond na Zuchu ulianza kwenye retro tour ya Diamond Platnumz kule Mbeya. Hiyo ndo siku ambayo ugomvi wa Diamond na Zuchu ulianza. By the way, Maimartha hajatuambia kwamba nini kilisababisha Diamond na Zuchu waingie kwenye mgogoro, lakini nikirifaa Mwijaku alichokisema ni kwamba Diamond Zuchu alimzuia asiende na dansa wake yule Ashurei kule Mbeya, lakini Diamond Platnumz akamzunguka Zuchu na kwenda naye, kitu ambacho kikaonyesha Diamond kutomuheshimu Zuchu, kwa sababu Zuchu alikataa Diamond asiende na yule dansa, lakini Diamond akaenda naye. Na Maimartha akaja akasema kuwa Diamond na dansa wa Zuchu Ashurei ni wapenzi, japo Ashurei alikanusha, lakini watu wakaichukua. Kwa hiyo leo Maimartha anasema kwamba ugomvi wao ulianza kule Mbeya, ulianzia siku ile ya Retro Tour kule Mbeya. Maimartha anasema kwamba kwa sasa Zuchu na Diamond Platnumz ndoa yao inapitia mazito sana. Unaambiwa kuwa kurudiana hawa watu kunaweza kusitokee kama ambavyo Baba Levo alisema kwamba kwa sasa awamu hii ni ngumu kweli kweli. Yaani Zuchu kachukia kweli kweli na kuna uwezekano mkubwa hawa watu wasirudiane tena. Maimartha anasema Mama Dangote kitu ambacho anakipigania ni Zuchu na Diamond Platnumz kuachana. Mama Dangote, kwa mujibu wa Maimartha, Mama Dangote alidai kwamba siku Diamond na Zuchu wakiachana, basi Mama Dangote atafanya bonge moja la kibao kata, bonge moja la kibao kata. Maimartha akasema yani anasema nilipokuwa nikizungumza hiyo point ya Mama Dangote kufanya kibao kata, nikakumbuka jinsi ambavyo Mama Dangote hapatani na Zuchu. Zuchu ambavyo alikuwa akimpita, anasema Maimartha kwamba nakumbuka Zuchu ambavyo alikuwa akimpita Mama Dangote bila kumsalimia pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Zuchu akipanda juu kwenda chumbani kwa mume wake Diamond Platnumz anampita mama mkwe bila kumsalimia. Lakini pia Mama Dangote kumpiga makofi Zuchu. Yote hayo Maimartha anasema nakumbuka, roho yangu inaniuma kweli kweli. Mama Dangote anasema akiachana Zuchu na Diamond Platnumz siku hiyo ikifika kweli wakaachana, atafanya bonge moja la kibokata. Maimartha amemsifia sana Aaliyah. Anasema kwamba Aaliyah bwana ameshikilia bomba kweli kweli. Aaliyah ameshikilia bomba vilivyo. Ni mtu ambaye ameweza hizi heka heka ambazo zinaendelea mpaka sasa kuhusiana na mahusiano ya Diamond na Zuchu. Lakini Maimartha pia anasema Aaliyah anamfaa Diamond, hata kama ikitokea Aaliyah kweli ndo yuko pale ndo main, hakuna shida yoyote kwa sababu Aaliyah pia ni bonge moja la peace. Maimartha ameongea mambo mengi sana, ambapo ameeleza pia kwamba kwa sasa Diamond Platnumz humwambii kitu kwa Aaliyah. Yani Diamond anampenda Aaliyah vilivyo, mwambii kitu kabisa kwa Aaliyah. Maimartha anasema kwamba Diamond hata ukimuuliza wakimuuliza watu kuhusiana na Aaliyah, jamaa anasema hataki kusikia lolote kuhusiana na Aaliyah, wamuache kabisa Aaliyah wake. Huko ni kwa mujibu wa Maimartha kwamba Diamond asifi na Aaliyah huambii kitu kabisa, ni pika pakua, jamaa anampenda kinyama mtoto wa kike. Maoni ya watu ni mengi sana baada ya Maimartha bana kuwa amezungumza hivyo. Huyu anasema we Mai, wewe unavyoongea. Huyu anasema Maimartha, mbinguni una city special dada yangu. Huyu anasema eti nimekumbuka mengi. Maimartha alivyokuwa akidai kwamba eti anakumbuka mengi kuhusiana na Zuchu alivyokuwa akimpita Mama Dangote bila salamu, Mama Dangote alivyompiga makofi Zuchu. Hizo story ni za kipindi cha nyuma sana, nadhani nishawahi kukuletea.
Huyu anasema kama kuna vita basi Aaliyah atakuja kushinda, yani kimya cha huyu binti kitamuinua. Huyu anasema ndugu msoma comment, kofi au tea? Anasema maana habari ni nzito sana hii, lazima tupate kishushio. Huyu anasema mwanasheria wako ana kazi sana siku ukiitwa Kisutu. Huyu anasema we are open, nauza popcorn za nyama na maziwa. Huyu anasema basi basi, nimefurahi sana, vipi huko mwenzenu? Huyu anasema kwamba jamani Zuchu, hebu choose yourself kama pesa unayo, mtoto ndo huyo mashallah, anakuja, hebu achana na hako kajonasi. Huyu anasema but Aaliyah ndiye aliyeanza, so 100% kuna unfinished business zilizokuwepo kati ya Mondi na Aaliyah wakati Zuchu anaingilia kati. Yaani kitu tujifunze, unapoolewa na mtu na unajua kuna mtu hawajamalizana naye, jua 100% umeamua kuingilia kati, umeamua kuingia katika ndoa ambayo utaishi na skeleton kabatini kwako. Siku utakapotaka kutupa hiyo skeleton, ndo mwisho wa ndoa yake, ndo mwisho wa ndoa yako. So Zu, lea mwanao angalau ni halali na endelea mbele. Huyu akaja akasema kwamba usaliti haunaga mwisho mwema. Anasema aliona shogake anafaidi kwa cha wote Diamond Platnumz anampenda mama yake na mama kwamba na mama yake Diamond anampenda zake Aaliyah. Zuchu kazi anayo. Huyu anasema Maimartha, mimi nakupenda sana, ukifa wewe waambie wanizike mimi. Huyu anasema hii kitu mpaka kwa Bisandra. Huyu anasema kwamba tena timu Zuchu tuna tabu sana. Huyu anasema ni rahisi kujipenda kuliko kupendwa. Anasema utacheka kama Zuchu sio ndugu yako. Pole sana Zuchu kwa yote ambayo yanakukuta.